Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2021, Idara ya Udhibiti Ubora wa Shule inakukaribisha sana katika kijiji cha Kigonsera ili kushuhudia hali halisi ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa ofisi ya udhibiti ubora wa shule. Halmashauri ya wilaya ya Mbinga ni miongoni mwa halmashauri 55 ambazo zimepewa fursa ya ujenzi wa ofisi. Katika kuhakikisha kuwa serikali inaendelea kuwapatia huduma ya elimu wananchi wake, serikali iliipatia halmashauri ya wilaya ya Mbinga jumla ya shilingi 181,818,181 na senti 11 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya udhibiti ubora. Utekelezaji wa mradi huu umefanyika kwa kutumia force account na umesimamiwa na kamati tatu ambazo ziliundwa na mkurugenzi mtendaji wa wilaya. Kamati hizo ni kamati ya ujenzi, ununuzi na ukaguzi na mapokezi. Ujenzi wa jengo hili ulianza tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2020 na kukamilika tarehe 14 mwezi wa 2 2021.
Lakini tumekagua kwanza jengo lenyewe na kurudi kwenye nyaraka kuangalia ni namna gani wasimamiaji wanafanya kazi yao. Mapungufu yako hasa kwa injinia, kwa sababu jengo lilishakamilika toka mwezi wa pili na kulikuwa wakati fedha zinakuja kutoka serikalini zilikuja na makisio ambayo yalikisiwa kutekeleza mradi huu. Sasa utaratibu ni kwamba jengo likishakamilika, injinia anatakiwa aandae actual BOQ, kile ambacho kimetumika kwa uhalisia. Katika matumizi yake ni lazima aidha ingepungua au ingezidi, sio kwamba ile iliyokuja ingetumika hiyo hiyo mpaka ile senti 11. Kwa hiyo hapo kuna udhaifu wa injinia kuto kuandaa ile BOQ. Na hili ni angalizo kwa wengine ambao tunasimamia miradi hii, tuwe makini katika kutekeleza miradi ya kuleta maendeleo. Unaweza kuwa umesimamia umefanya kazi vizuri, lakini kama nyaraka hazijakaa vizuri lazima utaonekana ni mbabaishaji. Lakini tukiangalia jengo na thamani ya fedha ambayo tumeipata kwenye nyaraka zile, thamani ya fedha inaendana na jengo. Hivyo basi Mwenge wa Uhuru unazindua jengo hili.
Makofi mengi sana kwa ajili ya kiongozi wa mbio za Mwenge.